Wewe Suzi, Suzi, Suzi Msabato.
Suzi, Unajua toka mwanzo mpaka leo, yani sijui hata nizungumzie nini. Inakuwa ni kila siku nikitaka kuzungumza unakuwa mkali, unakuwa mkali, yani kiasi kwamba nashindwa hata sijui nifanyeje. Lakini sikia, nakuomba jambo moja. Mi ni mtoto wa kiume, sawa? Sina misingi ambayo inaweza ikastahili kuwa kama wewe, kwa sababu najua wewe ni Msabato, sijui ndo wa Sabato. Nadhani unafahamu wewe, lakini nipo tayari kufanya chochote kile ambacho utakachoniambia kubadilika, kuanzia nguo, mavazi, hata ukihitaji niwe smart, nioge, pige sabuni, niwake, ning'ae. Mimi niko tayari kufanya kwa ajili yako, lakini hata tu kumwabudu huyo Mungu nipo tayari, kwa sababu nikupate wewe. Lakini la mwisho Suzi, tambua kuwa nakupenda. Yani nakupenda namaanisha na nakupenda kweli, yani kutoka from my heart, my heart. Ni hivyo tu Suzi.
Sawa, nimekuelewa, lakini kwa sharti moja. Ulichokiomba tupeane muda kwanza, nikujue vizuri na wewe pia unifahamu vizuri. Nadhani ni hivyo tu.
Suzi Msabato.
Kama utaridhia sawa.
Suzi Msabato. Wewe Suzi, Suzi, Suzi Msabato.
Sis Pastor. No, karibu. Pastor, yani toka nifika hapa kanisani na sikuelewi kiukweli, kwa sababu naona kama una kitu lakini hauhitaji kuniambia. Sijajua labda hauhitaji kusema kwa nini, lakini ni vyema ushirikishe watu pia ili tujaribu kusaidia kwa namna yoyote ile, Pastor.
Hapana, lakini niko nikitafakari ukuu wa Bwana, lakini pia kuna jambo ambalo liko ndani ya moyo wangu ambalo nalikumbuka toka enzi. Ni miaka ya nyuma kidogo, ambapo nilikuwa na ndugu yangu anaitwa Muefeso. Kila napokumbuka tukio ile linaniumiza sana, na ambako tuliachwa na mama yetu alikuwa anatulelea mama wa kambo baada ya mama yetu sahihi kufariki. Yaani
Mama, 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 mama.
ndo jinsi ilivyokuwa.
Okay, ila usiwaze sana kwa sababu duniani tunapotezana Pastor, kwa sababu hata mimi mwenyewe nishaipotezana na watu ambao ni wa karibu sana, marafiki zangu. Ila usijali, pengine unaweza kukutana na huyo miguu yako. Yeah, of course sisi ni wanadamu Pastor, tunakutana na sijajua ni kwa namna gani ndio kutana naye au wapi, ila amini ipo siku utakutana naye.
Okay, sawa. Hivi vipi masuala ya ibada na hususan katika mfumo mpya wa Kiadventista muziki?
Pastor, kwenye swala la uimbaji tuko vizuri. Unajua sisi Waadventista wa Sabato tumebarikiwa kuwa na ufundishaji bora wa uimbaji, na ndio maana hata tulipokuwa Guta tulikuwa na walimu wazuri ambao walitufundisha namna gani ya kusifu, ndio maana kukawepo na nishani yetu ya muziki. Ila kama unaweza pia naweza nikakufundisha nishani ya muziki kwa sababu nilimaster vizuri kipindi tuko Guta. Ila sijajua kwa upande wako Pastor, kweli unaimba sauti ya ngapi? Maana inaonekana unajua kuimba.
E Mungu, naomba unisaidie. Sijui nilipo ni wakati sahihi ama sio sahihi, ila naamini kila jambo linatokea kwa sababu. Nimeamua kumpatia moyo wangu huyu kaka.
Mungu hata kama aliumba matumbo ndio ananuka hivi.
Dufu dufu, hususan mimi kwenye hii field ambayo niko huku katika kanisa hili. Nakupa tu miezi 6 nitakuoa.
Yaani wewe nimekupatia nafasi kidogo tu hii, lakini uko hivi.
Nikufikirieje lakini? Yaani wewe, kitu kingine, naomba kitu hiki kimoja. Kuanzia leo usiniongeleshe na ukiniona popote pale usiniite. Sijui kumenisikia?
Lakini kiyo bana to one, to wento, to in one. Hayo ndo teknolojia.
Suzi Msabato, Suzi Msabato, wewe Suzi, Suzi, Suzi Msabato, Suzi Msabato, Wewe Suzi, Suzi.
Naomba uniambie ukweli, mko watu wawili? Hmm? Naomba unijibu.
Ndio, tuko wawili, mimi na mdogo wangu Muefeso.
Ni mzuri mstaarabu, mpole wa ajabu, mwenye tabasamu la upendo wa Kristo mtaratibu. Ni mzuri mstaarabu, mpole wa ajabu, mwenye tabasamu la upendo wa Kristo tena mtaratibu. Suzi Msabato, Suzi Msabato, wewe Suzi.